Yes, samani, niliomba ruhusa niende nikanywe maji na nimesha kunywa tayari, maana nilikuwa napaliwa. So katika kipengele hiki sasa tutaenda kuona namna ambavyo tutaweza kuitenganisha hiyo zisibanane. Nikusihi kama hujaangalia video iliyopita ya kuhusu link, kaiangalie kwanza ili uweze kuja kuelewa hii ambapo tunaenda kuendelea nayo, sawa? Lakini pia nikwambie kuhusu hii picha. Hii picha haionekani kwa sababu ni ya mtandaoni. Alafu hapa kwangu mimi sasa hivi sijaunganisha internet. Katika somo la picha ndo tulijifunza kwamba jinsi ya kuweka picha ambayo iko mtandaoni na kuweka picha ambayo ipo ndani ya folder letu. Kwa hiyo hii picha haionekani sasa au haidisplay kwa sababu ni picha ambayo iko mtandaoni na mimi hapa sijaunganisha kompyuta yangu na nini na internet. Okay, ili kuweza kuitenganisha hizi linki ziachane nafasi, kwa sasa nitatumia tag ambayo ni ya kawaida sana ambayo inaandikwa hivi NBSP. Tutakapokuja kufika kwenye somo la CSS tutaona namna bora ambayo tunaweza tukaandika kodi na kuzipa nafasi hizi NBSP. Okay, nikiandika 4, tuone nafasi ambayo itaenda kutokea ni nafasi kiasi gani. Angalia kati ya contact us na about us space ambayo itatokea. Okay, hiyo ndo space ambayo ifanya nini? Imetokea. Kwa hiyo na sasa nikibonyeza hapa itanipeleka kwenye home page. Yes. Kwa hiyo tuna navigate vizuri. Tunaweza tukaenda kwenye contact us, tukasoma maelekezo ya contact, tukarudi kwenye nini? Kwenye about us. Kwa hiyo sasa ni wajibu wako kwenye contact us hapa kuweka details za kuhusu namna ambavyo wateja wako wataweza kuwasiliana na wewe kupitia website yako. Sawa? Yeah, unaweza ukaja ukaandika hivi. Ngoja nikusaidie tu hapa ili uweze kuelewa. Unaweza ukaandika unaweza wasiliana nasi kwa namba hizi hapa 0768255 that's okay. Okay, kwa masuala yote ya kuhusu Shule Tech, kwa masuala yote ya husuyo Shule Tech web apps or computer system. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaweka hivyo. Na sasa naomba hii nifute ili tuitofautishe hii page. Sawa? Nitakuja nita reload. Yes. Unaweza wasiliana nasi kwa namba hizi hapa 07 hiyo hiyo, kwa mahitaji ya nini ya system ile ya Shule Tech. Sawa, Shule Tech web apps au computer system. Kwa hiyo tayari hapa hii ni page ya nini ya contact us. Na hii hapa na hapa ni home page. Kwa hiyo akija hapa anakutana na details za contact us. So tumeona ni namna gani ambavyo unaweza ukaweka linki kwenye website yako au ukatengeneza menu kwenye website yako. Tayari tumeshatengeneza menu na hii ni website ambayo inaenda kukamilika sasa. Tayari ina menu, tayari ina picha, kwa maana sasa hivi unaweza kujua jinsi ya kuweka kwanza background, unajua jinsi ya kuweka. Sasa hivi unajua jinsi ya kuweka menu, sasa hivi unajua jinsi ya kuweka title au heading, pia unajua jinsi ya kuweka picha, unajua jinsi ya kuweka paragraph na unajua vitu vingine kama kupigia mstari na kadhalika. Kwa hiyo mpaka sasa unaweza ukajiita wewe ni junior web developer, kwamba yule anayeanza bado, maana sasa unaweza kutengeneza kwa kuandika mwenyewe kodi na ikatokea kitu kama hicho. Sawa? Napofikia mwisho katika video ya kuweka linki, ni kujulisha tu kwamba masomo haya au vipindi hivi vinakujia kwa udhamini wa kampuni ya Swahili Software Development Company ambayo inapatikana nchini Tanzania na inajihusisha na utengenezaji wa software za kompyuta. Na moja ya software ambazo wametengeneza ni software inayoitwa Shule Tech ambayo inahusika na usimamizi wa masuala yote ya shule pamoja na kusaidia namna ya kuendesha shule. Shule Tech inatoa ripoti kwa mwanafunzi kwa maana matokeo yake, lakini pia Shule Tech inatoa ripoti ya kifedha kwamba amelipa shingapi mwanafunzi, anadaiwa shingapi, sawa, na amelipa lini, sawa. Lakini mbali na hivyo, katika uendeshaji wa shule, ndani ya shule inaweza kumuonesha mwenye shule mapato na matumizi yake na namna anavyoweza kusimamia masuala mazima yanayohusu nini shule yake katika upande wa ufundishaji, lakini pia na upande wa kifedha.
Unaweza ukaipata hii system ya Shule Tech kwa kupiga namba za simu ambazo ni 0768 255 349. Lakini pia endapo utahitaji kutengenezewa computer system au computer software, iwe ni kama hii ambayo tumesema Shule Tech, au iwe ni mobile application kwa maana ya inaweza ikawa Android au iOS, unaweza kuwasiliana nao pia kwa namba za simu hizo hizo 0768 255 349. Karibu sana Swahili Software Development Company kwa huduma bora na ambazo zitakurahisishia utendaji kazi wako. Nikutakie muda mzuri hadi wakati mwingine. Usisite kuniwekea comment yako hapo chini kama una swali au maoni, lakini pia usiache kulike na kushare video hii kwa wengine nao pia waweze kujifunza kama ambavyo wewe umeweza kujifunza. Asante sana.